MC Babu Ayubu.
Naam.
Nakumbuka ulikuwa na mkojo wako mmoja ambao ulifanya kwenye maadhi ya taarab, ilikuwa inaitwa Chaja ya Kobe.
Naam.
Chaja ya Kobe, na kipindi kile kwa Wakongo ambao wanasikiliza tunaelewana, hadi sasa hivi bado zinatumika chaji ya Kobe.
Naam. Mm. Ndio.
Unatoa betri kidogo, lakini sasa hivi kidogo simu za kutoa betri zimepungua, unajua. Kwa hiyo machaji zimekuwa aina nyingine, lakini chaji ya Kobe ni moja kati ya chaji ambayo ilikuwa ina nani sana.
Mm. Mm.
Nataka tuanzie hapo. Wakati unatoa chaji ya Kobe, MC Babu Ayubu, wakati huo nao pia mtu kama Diamond naye pia alikuwa anatoa mikojo yake ya kwanza kwanza.
Mm. Naam. Ndio. Diamond alikuwa anajitafuta, akawa anatafuta jinsi gani ya kukutana na DJ mmoja alikuwa anaitwa, alikuwepo DJ Koba pamoja na DJ Nico Track.
Yeah. Yeah. Oh.
Koba nimemwona hapa hapa mida hii.
Yeah.
Nimemwona saizi amekuwa mrefu kidogo, kipindi kile alikuwa mfupi zaidi hapa.
Tupo naye hapa. Yeah.
Sasa Mondi hawezi kuingia kule, kwa ikabidi mimi anipe mimi nyimbo yake ya Kamwambie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ehe.
Mm.
Ili niende nayo nimkabidhi marehemu Dida.
Oh, rest in peace. Yeah.
Dija Shaibu marehemu, ili aweze kumpatia Nico Track.
Yeah. Track.
Ile nyimbo kweli nikaenda cha Jacobe na mimi upepo ukatoka siku hii moja.
Yeah.
Siku hiyo bwana tunatoka.
Yeah.
Tumetembea na Mondi kwa mguu, tukafika sehemu tukaanza kunywa juisi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukatembea, aise yule mtoto wa ajabu sana.
Yeah.
Bana haya maisha.
Yeah.
Mondi sasa ananiambia hivi kuna siku naweza nikapata msichana mzuri kama Wema.
Yeah. Ah! Alikuwa na ndoto.
I swear to God.
Yeah.
Na cha ajabu, amini usiamini, tangu baada ya hapo sijawahi kukutana na Mondi face to face.
Yeah. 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 Yeah.
Yani ni miaka 10.
Imagine.
Sijawahi, lakini tulikuwa tuna chat.
Yeah.
Tuna chat mara nyingi tu mpaka ile.
Mm.